Bismillahirrahmanirrahim. Tuanze safari. Moja ya kitu muhimu kabla hujaamsha na bike yako asubuhi, lazima uhakikishe bike yako ime warm up. Yaani warm up maana yake nazungumzia umeipasha moto mpaka joto linafika 80, inafika 80 au 85, mpaka zile tunaita nini zile za temperature, thermostat. Thermostat ikishafunguka ndio unakuwa umeiwa, yani unajuaje kama thermostat imefunguka? Kujua kama thermostat imefunguka ni rahisi tu. Ukishaiwasha bike yako utaona temperature inapanda. Temperature inapanda, labda inaanzia haianzagi sifuri mara nyingi. Inaanza kwenye temperature ndogo tu, labda 30 hivi. 30, 40, inapanda, inapanda, inapanda mpaka inafika 80. Sasa thermostat inatofautiana. Kuna zile zinazofunguka kwenye low temperature, yani inamaanisha temperature ndogo tu, labda kuanzia 75, 75, kuanzia 75 mpaka 80. Of course kama R1M inaenda mpaka 100 na kitu. Yaani ile mpaka unakuta inaenda Bro, angalia nyuma. Nilikuwa nazungumzia thermostat. Kwa hiyo ku warm up bike. Sasa ukishai warm up unajuaje kama temperature imenani? Kwa hiyo utashangaa kwamba ukiwa umeiwasha pale asubuhi, umeacha silencer tu, ufanye chochote, hata usipige resi. Kwa sababu kupiga resi bike bado haijapata moto sio nzuri. Vyuma vile vina tabia ya kusinyaa na kupanuka. Kwa hiyo sio nzuri ukaanza kupiga piga miresi, umewasha tu pikipiki asubuhi bado ya baridi unaanza kupiga piga. Kitu cha busara kufanya ni kusubiri temperature ipande kwanza. Wewe kishafika, chukulia kwamba labda inafunguka kwenye 85 thermostat yako. Kwa hiyo unaacha pikipiki inapanda temperature mpaka inafika 85 degree. Alafu ikishafika 85 utaona temperature ghafla pap inashuka. Kutoka 85 unashangaa imefika labda 75 au 80. Lakini kwa kifupi kuna namba ina change, na namba yenyewe ina change, ina change ghafla alafu inakuwa namba ndogo, yani inapungua. Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, maana yake ni kwamba thermostat imefunguka. Maana yake hapo temperature engine iko sawa sasa, yani at least iko sawa fresh, thermostat imeshafunguka. Junction sio nzuri. Nishazungumzia hiki. Karibuni kwenye malori Kigamboni. Kwa hiyo temperature kishafunguka kama vile imekuwa chini, hapo maana yake thermostat ishafunguka, unaweza ukapiga resi na unaweza ukaamsha. Haya, sasa usipofuata hizo procedure, hizo process za ku warm bike, yani kuipatisha joto kidogo, nini kinatokea? Mara nyingi si utaanza kuendesha temperature ikiwa ndogo, labda umewasha tu pikipiki yako ukaanza safari. Kwa hiyo ukianza safari ikiwa hivyo hivyo, bike bado ya baridi, kinachotokea ni kwamba temperature ile thermostat yako inaweza isifunguke kabisa, kwa sababu kila kadri unavyoamsha temperature inazidi kuwa chini. Kwa hiyo thermostat inakuwa haijafunguka. Kwa hiyo coolant inayotembea mule ni ile ambayo imebanwa, sababu kazi ya thermostat ni kuziba na kufungua. Kwa hiyo itakuwa yale maji yanayosambaa mule kwenye engine ambayo tunaita coolant yatakuwa ni yale Kama yako nusu yamezibwa upande mwingine, upande huu yamefunguka, upande huu yamezibwa. Kwa hiyo itakuwa imezibwa upande mmoja kwa sababu thermostat bado imebana. Kwa hiyo kinachotokea, inatokea sometime, nimeshaona hiyo. Ile coolant ambayo iko nusu, kwa sababu ile wenzake haijafunguka, inaenda na kijaza kile kimtungi cha reservoir, kile kimtungi cha ziada kile cha kupooza. Kwa hiyo inaenda na kijaza kile kimtungi. Sasa ikianza kukijaza kile kimtungi, unajua kinachotokea ni nini? Ni kwamba coolant yako kile kimtungi kinaanza, kikishajaa kinaanza kuvuja. Yaani as if kwamba bike, unaona, unaweza kufikiri labda chombo chako kimechemsha. Lakini swala la msingi linabaki tu kwamba hii ngoma imechemsha vipi na wakati bado haina nani? Inachemsha vipi na wakati ilikuwa haina coolant? Yaani haijafunguka. Washikaji wanafanya mazoezi ya asubuhi. Fresh, mimi nakubali makamanda, jamaa wapo peace sana.